Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi.
Hasa wewe shoga yangu umepigwaje na Feti? Eh? Yaani ule kukupiga kweli wewe? Kabisa? Ha, shoga yangu umeniangusha.
Sasa dada mwenyewe si unaona mtu wenyewe yule pale amekomaa yule, mimi namweza kweli na hivi nilivyo? Kamwili kangu aka mimi naweza kumpiga yule dada?
Shida sio kukomaa. Yaani yule mimi si nilikuonyesha mbinu wewe, si nilikufundisha mbinu wewe. Yaani yule unampiga mtama chali. Wewe kakupiga vile kweli jamani, yaani umeniaibisha.
Ndio hivyo lakini dada mimi sio kama wewe, kidogo mwenzangu na mafuta mafuta. Mimi haya mafuta ni atole wapi na kaka mwili kangu? Wewe ukienda kupiga leo kimoja chali kashaanguka. Mimi hivi nilivyo, mtu wenyewe kakomaa yule.
Na namnaye, yaani hiyo siku naisubiria kwa hamu, nitakachomfanya yule. He.
Mimi mwenyewe namtamani, kanipiga japo lakini namtamani, natamani tukutane tena. Siku ambayo unapigana naye namtia misingi. Yaani hata sijakoma bado.
Unishindi mimi nakwambia shoga yangu. Yaani unishindi mimi, yaani kanikera. Yaani anakupigaje? Ha?
Kakomaa yule. Sasa sijui anatokea wapi.
Takuwa Kimakonde sijui Kiluguru.
Mimi nahisi yule Msukuma yule.
Ah, hawasukuma mbegu fupi vile. Leo nakuua. Nakuua leo.
Moja, mbili, tatu.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo.
Mke wangu umenifurahisha sana. Yaani sikutegemea kabisa kama ule mpambano utashinda. Ulizipiga ngumi zile pa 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 pa, ulimgeuza, ulimzungusha, kama toto la kiume, kama Tyson. Unajua kuna mtu mpaka nitaka kusema Tyson, nikapooza hivi nikaona nitafeli. Ila wewe una balaa, unapiga balaa. Du, sijapata kuona. Sasa mke wangu, nataka nikuhakikishie huu mpambano kama utaenda kwa staili ile ile tutafika mbali. Bara Ulaya lazima uingie. Kuna muda nilikuwa napita pale kati pale na mkuta yule jirani yangu kapooza, yani mwenyewe anafua hivi amepoa kabisa, vinundu kibao. Una roho mbaya mbwa. Una hatari.
Hamna chochote mume wangu. Ila na hapo bado. Yaani namtamani sana huyu Zuu.
Zuu huyu bonge huyu.
Eh. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ndo mimi.
Unajua nakwambia kitu kimoja, yule Zuu mimi nilikuwa nilitaka nikupange naye, yani mpambano wa kwanza uingie wewe na Zuu. Lakini nikatizama ule mwili, lile bonge litakuua. Tena hata sikushauri. Mimi niko nakukopesha kopesha naye labda tenda kupigana huko mbele, lakini wewe kama umeng'ang'ania, mimi sikushauri, atakuua ule bonge.
Niambie, umeniitia nini mchana wote? Maana simu nyingi sana.
Baba, mimi nimekuita kwa ajili ya huu mpambano. Kwa sababu huu mpambano mimi siuelewi. Na ukiangalia naenda kupambana naye awamu hii ni Feti, si Feti, si nani huyo alikuwa mwanamke wako, si nasikia ni mwanamke wako, maana hata sielewi.
Sasa uelewi kivipi yani?
Afu ukiangalia pia huyo Feti mume wake ndo mpango mzima kwenye huu mpambano, yani ndo anasimamia kila kitu. Kwa hiyo nahisi kama kutakuwa na upendeleo. Kwa hiyo nimekuita hapa ili uweze kunisaidia.
Yaani ulikuwa unatakaje yani? Pambano huu tufanye kitu gani?
Mimi nilichokuwa nataka unifanye mimi niwe mshindi.
Unajua nini mume wangu? Yaani mtu bora akufanyie kitu au akupige au akufanyie, lakini dharau mimi sitaki. Yule anadharau, sasa nataka nimuonyeshe. Naomba tu niweke naye. Yaani nitafurahi sana.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wewe ndio umetaka nikuweke na Zuu.
Bila shaka mume.
Sio anakukanda baadaye hapa tunakuja kununiana hapa. Sitaki kununiwa. Ukipika wali na mchuzi, pika vile vile, usizidishe chumvi. Maana wanawake wengine wakikasirikaga wao, hasira zao wanakimbilia kwenye chakula.
Anakugongea mayai, chumvi anamimina katikati pale pwa. Unasema mayai hayana chumvi, ngoja niongeze chumvi. Kumbe chumvi iko katikati, chumvi kama bahari, sitaki. Umemchagua mwenyewe, umemtaka mwenyewe, ding ding. Sasa acha uisome namba. Umeelewa? Eh, zua kwako mwenyewe, yani zuu nakuachia wewe, shughuli unayo wewe.
Mume wangu, zile ni nyama tu, hata kwenye sambusa zipo. Kwa hiyo mimi hata siogopi. Kwa hiyo wewe nipange naye tu, afu mwenyewe utaona, sikuangushi.
Basi haina shida. Afu kingine nimewaza kwamba huu mpambano watu wengi waliokuja kujisajili ni wakina mama na watoto. Siku ambayo tulikuwa tunasajili tulipata mwanaume mmoja tu. Sasa hapa inabidi wanaume wengine pia tuwape taarifa, kwa sababu siku ambayo tulikuwa tunatoa matangazo hapa ilikuwa wanaume hawapo, wako kwenye makazi yao. Kwa sasa hapa nataka tuforce tuongeze pia na mapambano wanaume. Wanaume pia wanaweza kwenda kutusaidia huko tunapokwenda. Sisi tumeelewana eh? Au wewe unasemaje?
Hata na mimi mume wangu nilikuwa nafikiria hiyo, ila nikasema nikiongea tu nitaonekana mwanamke huyu kashaanza kuongea. Ila kama mwenyewe umeliona ni vizuri mume wangu.
Uweze kushinda. Hauoni kama itakuwa nafanya upendeleo na itakuwa shida kidogo katika wake? Huoni kama wataona nimekupendelea?
Tatizo gani sasa ukinifanya mimi mshindi? Au unamwogopa wewe Feti?
Sawa. Basi kama ni hilo hakuna shida, lakini unavyojua mkono mtupu haulambu, utaniahidi kitu gani pindi nitakapofanya hivyo mpaka ukashinda?
Wewe unataka ahadi gani kwa?
Ah, kila kitu kina ahadi. Sasa sijajua wewe utaniahidi kitu gani. Chochote utakachoniahidi mimi nakubali. Wewe si mtu wangu bwana. Chochote utakachoniahidi hakuna shida.
Basi usijali, mimi nitakuahidi penzi.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi. Anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi. Anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi. Sio leseni ya dhuluma mama. Mjumbe msomi, mjumbe msomi. Huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la fedha. Anajifanya mfano wa kuigwa kanisani, usiku ni shetani.